Habari yako bana, ndugu mtazamaji wa channel ABELVIL TV, the Ascent of Hot News. Unaona bwana, tunajivunia kukuletea yanayotokea katika jamii, hivyo usisahau kusubscribe. Leo niko na huyu hapo mwanadada mwita Zari the Boss Lady. Leo amefunguka baada ya msanii Diamond Platnumz kuongea mengi kuhusu mahusiano yao yaliyopita. Ndani ya kituo chake kile cha radio ambacho anaita Wasafi FM. Diamond Platnumz alifunguka mambo mengi ikiwemo Zari kumchiti kwenye mahusiano, vile vile kuhusiana na kutoa sapoti kwa wanaye na mambo mengine yaliyokuwa yanawahusu walipokuwa kwenye mahusiano. Zari alituma video tatu kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa anamjibu mzazi mwenzie ambaye aliongea mengi kuhusu familia na maisha yao kwa ujumla, ambapo baadhi ya maneno yalisomeka hivi ambayo aliyatoa mwanadada huyo Zari the Boss Lady katika ukurasa wake ule wa Instagram. Alisema, sasa yale magoti mpaka Sauzi yalikuwa ya nini? Kule kuomba msamaha kote kwa redio kulikuwa kwa nini? Kwani umekuwa comedian sasa? Usinichafulie maisha bro, yameisha zamani, kubali tu. Kiki zimekuwa ngumu mjini, niheshimu tafadhali na kulelea watoto tena vizuri. Pia mwanadada huyu Zari the Boss Lady ameongelea kuhusu malezi na mawasiliano wa Diamond kwa watoto wake. Kasema Diamond Platnumz amepewa namba za watoto wake wakubwa wa Zari ili aweze kuwasiliana na watoto wake pindi anapohitaji. Ila Zari anashangaa Diamond Platnumz kupata ujasiri wa kumdhihaki kwenye media kwa kumsingizia mahusiano ambayo yeye hakushiriki, kama kutoka na ule msanii Mr. P wa P Square. Ila Zari kasema mahusiano hayo hayapo wala si ya kweli, ila aendelee kukaa anapokaa. Naam, kwa kuwa anaishi maisha yake na anaweka vizuri watoto wake. Akasisitiza, kama nyie watu mtaamini maneno yanayotoka mdomoni mwa mwanaume kama huyu, yule yule aliyekataa damu yake anakimbilia kwenye redio anafanya ziara, basi nyie wote ni wapumbavu kama yeye. Naomba tuheshimiane, kama hali ulipo mi nilipo. Mimi na watoto tupo vizuri bila wewe. Naomba tuheshimiane. Natumia jina moja tu kwa social network, yani official abelvil. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Ni follow Facebook, nifate Instagram kwa jina moja tu, official abelvil. Asante.